Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Jeshi la polisi mkoani Mtwara linawashikilia watu wawili kwa tuhuma za kukutwa na kadi feki 24 za chanjo ya homa ya manjano kinyume na sheria. Akizungumza na waandishi wa habari Jumamosi Septemba 15, kamanda wa polisi mkoa wa Mtwara DCP Lucas Mkondya amesema watuhumiwa hao walikamatwa Agosti 3 mwaka 2018 katika nyumba ya kulala wageni mjini Mtwara wakati askari wakiwa katika msako wa kawaida, na kwamba kadi hizo wamekuwa wakiziuza kwa watu wanaotaka kusafiri kwenda nje ya nchi.
Walikiri wote kwa pamoja kwamba wao wamekuwa wakishirikiana kutengeneza hizi kadi feki kuwapatia watu ambao wanasafiri nje ya nchi, kwa sababu kuna sheria nchi zingine zinataka uweze kuingia katika nchi yao mpaka uwe na hizo kadi za homa ya manjano. Kwa hiyo hawa wamekuwa wakifanya huo mradi wakichapisha kadi feki, kwa hiyo wanawapatia wananchi wale ambao wanavuka mpaka kwenda nchi jirani. Jeshi la polisi mkoa wa Mtwara, tuwatake tu wananchi wetu hususan wa Tanzania wote kwa ujumla wafanye kazi kwa kufata taratibu za sheria, wafanye kazi halali. Nafasi ya kufanya ubabaishaji katika nchi hii sasa hivi imekwisha. Huwezi ukafanya kazi kwa ubabaishaji ukabaki salama.
Wakati huo huo, jeshi hilo limekamata silaha aina ya SMG katika kijiji cha Masuguru wilayani Nanyumbu ikiwa na risasi 24 ndani ya magazine baada ya kutelekezwa na watuhumiwa baada ya kugundua kwamba wanafuatiliwa na polisi. Kufuatia tukio hilo, Mkondya amewataka viongozi wa kata ya Masuguru kujitafakari kwani silaha nyingi zimekuwa zikikamatwa katika maeneo hayo.
Imekamatwa kwa watu ambao ni raia wa nchi za nje, lakini wanashirikiana na wanakijiji wa pale kata ya Masuguru. Ndio maana anasema kwamba hawa viongozi wa kata ya Masuguru wajitathmini. Kwa nini raia kutoka nje wanaenda kukaa pale na wanakuwa na silaha hizi za kivita? Lakini pia wanawajua. Kwa nini wasiwahoji wanaenda kufanya nini katika kijiji kile? Kutoka nchi zao mbali kote Tanzania nzima wameiacha, wanakuja kuishi Masuguru kufanya nini? Hawana mashamba, hawana mifugo, wanakaa pale kijijini. Matokeo yake ndio wanakuwa na silaha hizi hapa, wanawinda wanyama wetu, wanaua wanyama wetu, wanafanya ujambazi. Kwa hiyo wanakijiji na viongozi wa kata ya Masuguru wajitathmini. Tunaanza operation, tukikamata silaha nyingine tunakamata na viongozi. Silaha zenyewe ni hizi hapa na zingine zipo tu, tumekamata karibu silaha 5 katika kijiji hicho kimoja.